Sasa tuzungumzie jinsi ambavyo mitandao na wanaharakati unatumika na vijana katika kubadili uongozi wa hapa nchini ambao umetajwa kuwa dhaifu. Na niulize swali hili kwako Bosco, vyama vya kisiasa nchini ambavyo vijana wengi pia wamejiunga navyo katika kuhakikisha kwamba wanaeneza ajenda hii, unadhani vyama vya kisiasa vinachangia vipi katika mabadiliko ya uongozi ifikiapo mwaka 2027?
Shukran sana kwa swali hilo, lakini kabla nikujibu, nipe sekundi moja nikueleze.
Naam.
Tuko Kadi, kwa maoni yangu, Tuko Kadi ni ya kila mtu, kama ndugu yangu alivyosema. Tukiwa hapa sisi wote we are all registered voters. Mimi niko na kura, wewe unayo, tumeconfirm kila mtu hapa ako nayo, na hata walio hapa wote tumeconfirm wako na kura. Ni kusema vipi kuwa Tuko Kadi na sasa imechukuliwa na kina wanasiasa. Kwa hivyo bado nikiongea kuhusu vyama, kijana Mkalenjin tuseme atapigia kura William Ruto, kijana Mkisii atapigia Matiang'i, kijana Mkikuyu tuseme atapigia fulani. Inaonekana kwamba wakati sasa now that Tuko Kadi imechukuliwa na tumekuwa na hii drive ya kwenda kutafuta kura, wakati mwanasiasa ambaye ako upande wa serikali ameenda hata kama kwa college, kwa university kutafuta ama mahali popote kutafuta kura, kutafuta new registered voters, wale ambao ni wa upinzani hawataenda katika ile drive. Hiyo ni ukweli. Kama ni opposition the same way hataenda. Niseme kwamba juzi nimesikia vijana wakisema, oh, kuna mtu ambaye ako kwa register ambaye ameaga ni mama yangu. Vijana wanafaa waelewe kwamba IEBC hawajafanya ile inaitangwa clean up ya register. Leo hii registered members they are around 277,000 kutoka IEBC wafungue kuregister members wa new members wa voters wa kuchukua kura. Every Kenya, every day, every year, on average watu wanaoaga Kenya ni 200,000, 205 thereabout. On average we lose 100,000 voters, registered voters wanaaga katika almost every year. Ukiangalia statistics ziko namna hiyo. So unajiuliza sasa hata ikifanywa ikuwe clean up leo, si unaona hawa wenye wameaga hata ni wengi kuliko wenye wamekuwa registered. Tutoke kwa hayo tuingie kwa chama vile ulivyosema. By the way, ukiangalia voter apathy na vile members watu wamekuwa registered 2022 to the run up ya 2022, kulikuwa na forecasts ama IEBC walisema wangetaka kuregister almost the same numbers, wanasema ya 6.5 6.3 registered voters. Waliregister wangapi? 2.5 million voters kwa wakati ule. Kwa hivyo walikuwa na shortfall. Wakati huu unaona tuko 277. We hope hii namba itakuwa juu na itaendelea zaidi. Vyama vinachangia vipi? Vyama vinachangia katika haya mambo ya kuchukua kura hivi. Nguvu ya vyama ni registered members. Tumeona vyama vingi kina DCP wakisema wako na members. Kwa leo hii huwezi jua DCP wako na members wangapi. Kwa nini? Wao wamekuwa wakifanya rallies na huwezi jua members ni wangapi. Ukiangalia chama kama Wiper, UDA, Kenya kwa sasa hivi UDA na ODM ndio vyama ambavyo viko na members wengi sana. Tunasema kwamba kama wao ndio wako na members wengi, ukweli ni kwamba bado ndio wako na youths wengi ambao ni registered kwa wakati huu wanaweza kupiga kura. Na kama nimesema kwamba unajua 2027 inakaa itakuwa rahisi sana kwa William Ruto kushinda uchaguzi as long as our opposition watajipanga. Kama wanaelekea vile wanaelekea, wamejipanga vizuri kushindwa na William Ruto na wataenda kutafuta, wamejipanga kushindwa.
Oh, wamejipanga kushindwa.
Unajua usipokuwa na plan, plan yako ni kushindwa. Na wamekuwa wakitafuta hata handshake usiku, wengine wanataka kufanya handshake kabla hata uchaguzi ufike. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia viongozi wote, tuseme tu analyze hata moja moja. Ukiangalia Matiang'i, Matiang'i hata hana chama. Chama aliyo nayo ni ya wenyewe, yeye ni deputy party leader. Mkienda kudiscuss mambo yote, hata iwe ni ya vijana ama lazima atoke apige simu, mambo iko na magari. Ukiangalia Matiang'i anajipanga hata si 2027, labda anapanga 2032, aone vile itakuwa ndio baadaye. Kama ni Kalonzo, Kalonzo ni rais mzuri sana, anajicompose, diplomat, lakini stamina ile ya kupiga siasa, capacity hata ya resources inakuwa ni shida. So hawa vijana wakati wanasema wao wanataka kuwa na kiongozi wakati wachague 2027, kiongozi ambao ni mmoja wao, hawajatuambia hata ni nani. Kama ni kina Sifuna, Sifuna hata nawashukuru sana vile wanang'ang'ana na hii revolt, sababu ukiangalia viongozi wengine wote nimetaja, they are a product of a revolt. Mtu alikuwa ODM akaenda akaform Wiper, mwingine alikuwa KANU akaenda akaform LDP baadaye ODM, mwingine alikuwa kwa serikali akashindwa akaongea rais meza akakuwa impeached akatengeneza DCP. So hata kina Sifuna ni vizuri wajaribu. Ubaya wa kina Sifuna na Babu Owino, kinachohofia hata wakiwa wanafuatana na vijana, ni kwamba hawaja register hata political party. Vile ulivyouliza, vyama vinachangia vipi?
Kenya inaendeshwa kwa mujibu wa kisheria, njia ya kidemokrasia. Kubadilisha uongozi lazima uwe kwa chama, ndio chama ipige debe ama ukuwe independent candidate. Sasa tunaona hawajaregister chama, hawana registered members. Wakiregister wakiwa very late pale kwa uchaguzi, chances zao za kuwa labda kuwa na urais inakuwa ile inafifia. So nataka kusema kwamba nataka kusema, naona mwenzangu hapa amechangamuka sababu nimetaja Wiper na nasema kwamba disunited opposition hawaonekani kama wako na ile lengo.
Ana mshawasho sana.
Niseme kwamba nikimalizia, tuko kadi. Kama wanasema tuko kadi ndio itachaguana 2027, then William Ruto atashinda kwa urahisi. Kwa sababu gani? Kama haya maendeleo William Ruto anayofanya ya stadium inajengwa na vijana, you can be assured hao vijana wanafanya hiyo kazi, watu wako tuko kadi kwa Ruto. Barabara ya Rironi ambayo inajengwa, hao vijana wanajenga, wako tuko kadi na Ruto. Kama ni Bomas inajengwa, hao vijana wote wako tuko kadi. Kama ni barabara inaelekea kwetu inajengwa dual carriage, na ingine inaelekea Nyeri inajengwa na vijana wa Kenya, tuko kadi, wako kadi na Ruto. Sasa hawa watu wanangojea kura gani zingine? Labda zitoke Japan ama China watumie kupiga kura washinde.
Wacha tusikie Kamau, kwa sababu unaona ana mshawasho kidogo kuhusiana na swala hili la vyama vya kisiasa na jinsi ambavyo vyama hivi vinachangia katika mabadiliko ya uongozi.